Unapita barabara fulani unakwama, unakwama. Usiangalie tu kwamba barabara mbovu, gari yako wewe inaweza kupita.
Namwambia kama hujaenda mbali, usiseme tu kwamba kwenye ubingwa bado Yanga hata timu ya uhakika kwamba msimu ujao itarudi timu ile ile, bado hicho kitu pia wameshindwa kuki.
Eh? Maana yake msimu ujao tunao watakata panga tu wachezaji 10.
Kwa sababu kama tutakubaliana hapa, kama tutakubaliana wakati hawa kina Msolla wanaingia, wakati wamemkuta kocha mwenye Zaera kina Sizalimu, wao ndo wanawaachia timu. Yanga eneo kubwa au focus yao ya kwanza ilipaswa katika ujenzi wa timu, walitakiwa waanze kutengeneza timu taratibu taratibu. Siko unanielewa? Kwa maana ya kwamba kama ambavyo tunataka tunasema kikosi cha Simba, unajua Simba ya kwanza inaanza kutengenezwa hii yenye mafanikio.
Ah, Ibra, ngoja ngoja. Ibra, mimi sitaki uende huko, yani kwamba ingefaa tumeshaongea sana ingefaa.
Ah ah. Mm.
Hili lishatokea.
Eh.
Kwa hiyo what the solution ni nini?
Suluhu yake mkutano mkuu aliosema Caesar Lini
Mm. Sizalimu.
Ehe.
una mantiki hii, kwa sababu nilisikia hoja yake. Hoja yake ni kwamba viongozi waonane na wanachama ana kwa ana, wanachama wanapata fursa ya kuuliza maswali.
Waulize maswali.
Bwana, mimi nauliza swali, tumeshasajili sana wachezaji, tunaelekea 30 ndani ya misimu miwili tofauti, mabenchi ya ufundi matano, si unanielewa?
Wanazidi manne. Mm. Na Mkwasa alichukua kwa muda.
Yes, na Mkwasa tumemhesabu, tunashindwa kushindana na mpinzani Simba.
Kiateka.
Jamani, sisi tunaona shida hiyo ya usajili kwenye timu yetu, tunasolve vipi hilo?
Mkurugenzi wa michezo Yanga nani?
Hawana mkurugenzi.
Hawana mkurugenzi wa ufundi, ndio maana wao wana kamati ya ufundi
Wana kamati.
Wana kamati. Ah,
ambayo ingekuwa inatembea vizuri ingetoa tija sana, kwa sababu orodha ile kamati kuna wachezaji wa zamani ambao wana professional za makocha akiwemo pia Charles Boniface Mkwasa, si unanielewa, na Mshindo Msolla mwenyewe ambaye ana taaluma ya ukocha mkubwa tu kabisa.
manguli kabisa. Okay.
Kocha.
Kwa hiyo wangekaa wangepunguza mapungufu kwa asilimia hata 30, 70 angekuwa mema tu kabisa kwenye kufanya scouting na usajili wa wachezaji.
Sawa, sawa.
Lakini kwa hiyo suluhu ya huo mkutano wanapata majibu sasa ya ahadi na ya moja kwa moja. Kwa hiyo viongozi wana feel pressure ya wanachama kuona nyie mnakosea hapa, mnakosea hapa, tufanye hivi, tufanye hivi. Kesho kesho kutwa wana njia ya kwenda kwa pamoja, kwa sababu walishakubaliana kwenye mkutano mkuu.
Kwa hata sasa hivi kabla ya kuanza kutafuta benchi la ufundi lingine, kwanza wakutane.
Sasa
Wakutane waongee kwanza.
Wakutane wakutane.
hii si lazima mkutano mkuu, hii ya kukutana, hii ni kazi ya kamati sasa.
Si tofauti yetu ambavyo tunaona mwenyekiti juu kwa juu hatukai.
Ah, kwa sababu Abisai, kwa sababu okay, kwa Mambea anazungumzia kwenye eneo la solution.
Ndio hii kazi ya kamati ya ufundi.
Ndio.
Ndio namwambia hiyo solution sasa
Kwa sababu kwa hiyo kama kwenye eneo la solution, kwa sababu inawezekana wao ndani wana mambo yao. Mimi binafsi yangu kwa picha ambayo ninaiona nje, kwa sababu hata wanachama wakienda watauliza maswali tu, si ndio?
Ndio.
Ukiuliza maswali unaweza kupewa majibu afu tatizo likabaki pale, kwa sababu watu ni wale ambao tunaendelea kuongoza. Mimi nafikiri kwa picha ya nje ya kawaida ambayo tunaiona, kuna eneo taaluma haifuatwi.
Mapendekezo yako sasa.
Ah, sio mapendekezo yangu. Nazungumza kwenye eneo la ile picha kwamba Yanga wanachopaswa kufanya sasa hivi ni kuzingatia taaluma, ufundi uchukue nafasi yake.
kwamba kilichopo
Hawana mkurugenzi wa ufundi, si ndio? Lakini wana zile kamati.
Kuna kamati.
Kama wanaziamini zile kamati ya usajili na kamati ya ufundi, kwa sababu mara baada ya msimu kuisha au kwenye dirisha dogo, kamati ya ufundi itapokea ripoti kutoka kwa mwalimu, wataitazama kiufundi na mapendekezo ya mwalimu anahitaji kitu gani kwenye kuelekea msimu mpya. Sawa. Watakapoipokea wale watu wenye taaluma yao ndio wakae waipitie, watengeneze nao pia waangalie kwamba ile alozungumza mwalimu la kweli, ili sio la kweli. Anahitaji wachezaji wa aina gani? Twende kwenye kamati ya usajili kwamba bwana, tuleteeni hawa watu hatua kwa hatua. Hiyo ni kwenye eneo la taaluma ifuate.
sasa. Kamati zetu za usajili Ibra wanafanya hivi, kamati zetu za usajili ni kamati za kutunisha mifuko, sio ya kuangalia taaluma.
Saa hizi ndio hao wanasema hawakutani. Sasa hilo ndio tatizo.
Bwana Ibra, tunataka tusajili wachezaji, kuna milioni 100 hapo, eh?
Na Abisai, kama umenielewa. Abisai, Abisai, kama umenielewa. Ndio maana sijaanza na kamati ya usajili. Nimeanza na kamati ya ufundi. Baada ya kupokea ripoti ya mwalimu, si ndio?
Ndio.
Baada ya kupokea ripoti ya mwalimu, wao wataipitia kiufundi.
Ya mwalimu.
Alichozungumza mwalimu hapa na tulivyoiona timu yetu msimu huu, ili sio kweli.
Sawa.
Ili la kweli, ili liboreshwe. Wao wakishamaliza, bwana mwalimu anahitaji wachezaji watano wa matilio haya. Sasa kwa sababu kamati zetu kweli za usajili za mifuko, kwamba bwana Benclub wewe tuletee huyu, bwana Ndama mtoto ya ng'ombe tuletee huyu, ndio system zetu, engineer tuletee huyu, kwa sababu watu wa ufundi wanakuwa wameshaangalia.
Huna hela ukai
Na hata kama mwalimu ana mapendekezo yake kwamba namtaka Sapong, namtaka Yakuba, wajiridhishe kwanza kwamba kwa mahitaji yetu. Na ndio maana juzi kwa tunazungumza issue ya Peter Cech, alimfuatilia Mendy huyu golikipa kwa miaka
Ndio.
miaka mitatu.
hii mitatu. Aliposikia tu Chelsea wanahitaji golikipa, hakuhesitate, ilikuwa ni Mendy. Why? Kwa sababu alikuwepo kwenye database yao ya scouting.